Gavana wa Embu Martin Wambora amepata pigo baada ya mahakama kulikatalia ombi lake la kutaka kesi inayopinga ushindi wake ifutiliwe mbali, huku kesi zilizowasilishwa mahakamani na wagombea walioshindwa kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8 zikiendelea kusikilizwa na kuamuliwa. Shadrack Miti na mkusanyiko wa kesi hizo.
Katika hukumu yake, jaji wa mahakama kuu William Musyoka alisema gavana Martin Wambora hakuwasilisha ushahidi thabiti mahakamani, hivyo mahakama ingeweza kuzingatia ushahidi ambao hujasajiliwa.
In this case, evidence is yet to be adduced to establish whether or not there was adequate preservation of the materials. That the report the third respondent is relying on is not properly on record and is therefore of no probative value at this stage. While the affidavits of the officers of the first respondent, who is a custodian of the electoral materials, have not pointed to any interference or tampering with the electoral materials in their custody.
Aliyekuwa seneta wa Embu Lenny Kivuti ndiye aliyekuwa mpinzani mkuu wake Wambora, na baada ya kushindwa, Kivuti alielekea mahakamani kuupinga ushindi wa gavana Martin Wambora.
I need not say more. The motion dated that 1st October 2017 is without merit. I shall accordingly dismiss the same with cause. I reiterate the order that I made on the 1st of November 2017 that no other or further interlocutory applications are to be filed effective from that date. I also hereby direct that the pretrial conference put off on the 1st of November 2017 shall be held on the 14th of November 2017.
Na hapa Nairobi, mahakama kuu imetupilia mbali kesi iliyokuwa ikipinga ushindi wake mbunge wa Embakasi Magharibi George Theuri. Kesi hiyo iliwasilishwa mahakamani na aliyepoteza kwenye uchaguzi huo Tom Agimba. Jaji wa mahakama kuu Olga Sewe aliitupa nje kesi hiyo baada ya mlalamishi kukosa kulipa ada ya kesi. Hatimaye katika kaunti ya Kakamega, mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe amepoteza kwenye kesi aliyokuwa ameiomba mahakama kutupilia nje kesi inayopinga ushindi wake. Wakili wake Wangwe alikuwa ameiarifu mahakama kwamba mlalamishi alikosa kuwasilisha mahakamani ada ya kesi ya shilingi 500,000.
Tuendelee na kesi tarehe 20 mpaka 24. Niko tayari na witnesses wangu wako tayari, na tutaweza kuja mbele ya huyo judge pia tumuonyeshe kwamba nini kiliendelea tarehe 8 ya Agosti mwaka huu.
Shadrack Miti, KTN News.